Serikali tulionayo leo hii inakwenda kumaliza uhalali wake mwezi wa 10, na itakapomaliza uhalali wake tunao wajibu wa kutafuta serikali nyingine. Serikali hiyo nyingine tutakayoitafuta tutaipata kwa njia ya uchaguzi. Kwa hiyo ukimwona mtu anakuambia usishiriki uchaguzi au atazuia uchaguzi au uchaguzi ni usaliti, huyo mtu hakutakii mema wewe na familia yako. Tunaelewana? Tunaelewana? Uchaguzi ni haki yako ya kidemokrasia ambayo inakuhakikishia wewe kupata viongozi unaowataka na ambao unaamini kwa kushirikiana nao watakusaidia kuondoa shida ulizonazo. Tuna shida nyingi hapa. Kuna shida za maji, umeme sio wa uhakika, elimu sio bora, watoto wetu wanakaa chini, wafanyakazi kama ndugu zangu polisi hawa mishahara ni midogo sana wanalipwa, wanafanya kazi kubwa mno. Mimi nilikuwa polisi zamani, posho ya chakula ndugu zangu polisi walikuwa wanalipwa shilingi 300,000 miaka 16 iliyopita. Mpaka leo wanalipwa shilingi 3,000. Yaani polisi unamuona amesimama hapa analipwa shilingi 10,000 kwa siku. Sasa shilingi 10,000 kwa siku, askari polisi ana mke na watoto watatu, inatosha kununua chakula? Inamtosha kununua chakula? Ndio maana nawaambia polisi, mkituchagua sisi ACT Wazalendo, kwa sababu na nyinyi mtapiga kura, mkituchagua sisi ACT Wazalendo, cha kwanza tutakachokifanya, tutahakikisha kila askari anamiliki ghorofa, kila askari anamiliki Land Cruiser, na hiyo itawatia nyie hamasa muweze kutulinda na kutuhakikishia maisha yetu. Leo hii jeshi la polisi linashindwa kuwalinda watu, watu wanapotea kila mahali, watu wanatekwa, watu wanauliwa, kwa sababu polisi wamechoka, hawana vitendea kazi bora vya kisasa, wanalipwa kidogo, wanalala kwenye nyumba za mabati. Tutakuja kuondoa hali hiyo. Kwa hiyo ndugu zetu polisi, tunaposema kwamba tunakwenda kulinda kura mwezi Oktoba, wajibu wa kulinda raia na mali zao, nyie ndio mnapaswa kuwa watu wa kwanza kabisa mstari wa mbele kuongoza zoezi la kulinda kura. Wangapi watashirikiana na polisi kulinda kura? Wanyoshe mikono juu. Nashukuru sana.